Mpendwa mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, ninakusalimia kupitia jina zuri na takatifu sana la Bwana wetu Yesu Kristo. Tunamshukuru Mungu sana ambaye ametupa siku nzuri sana, na hatimaye baada ya kuwa tumefanya shughuli zetu, tunao usiku wa habari njema kabla hatujaenda kupumzika. Na mtazamaji wangu, usiku wa leo nina neno linalosema tuwe waangalifu au tuwe makini sana na maneno yanayotoka katika vinywa vyetu. Tuwe waangalifu au tuwe makini sana na maneno yanayotoka katika vinywa vyetu. Na hebu niombe. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwani umetupa neema usiku huu wa leo, hata umetupa nafasi ya kusikia maneno yako. Naomba umbariki mtazamaji wangu huyu na msikilizaji wangu huyu ambaye ametenga muda wake azisikilize habari njema. Nijalie kunena sawa sawa na kweli ya neno lako. Na Mungu wetu, maneno haya yawe ni uzima kwa huyu anayeyapokea. Mtie nguvu, unijalie kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kusema kweli yako yote, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Kwa jina ninaitwa Mchungaji Leonard Majura Mwizarubi, ninachunga kanisa la EAGT mjini Arusha. Na mtazamaji wangu, tusome kitabu cha Mithali ile sura ya 18 na ule mstari wa 20 na wa 21. Mithali sura ile ya 18 mstari wa 20 na wa 21. Tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watashiba. Haya ni maneno ambayo mwandishi aliyaandika kwa ufunuo wa Roho Mtakatifu kabisa, ili kwa kweli akitaka kutuelewesha kwamba mauti na uzima mara nyingi vinakuwa katika uwezo wa kinywa cha mtu, katika ulimi wake. Biblia ya Kiingereza inataja vizuri sana kwamba death and life are in the power of the tongue. Death and life are in the power of the tongue. Unaona, haya ni maneno makubwa sana ambayo tafsiri yake yanamaanisha kabisa kwamba ulimi unao uwezo mkubwa sana wa kuathiri ubora wa maisha ya mtu. Mtazamaji wangu, ninapoweka msingi kwa tafsiri hizi, nataka unisikilize vizuri sana kwamba ulimi wako unao uwezo mkubwa sana wa kuathiri ubora wa maisha yako au maisha yangu. Unaona, unajua ulimi wa mtu unaweza ukasambaza maangamizi yake, au ulimi wa mtu unaweza ukamletea uzima, ukamletea uponyaji, ukamletea baraka. Ndio sababu nikasema ni vizuri tuwe waangalifu, tuwe makini na maneno yanayotoka katika vinywa vyetu. Maandiko haya nimeyasoma alafu yamenishtua na yakanishangaza tena. Mwandishi Mfalme Sulemani Anaandika kwa ufunuo wa Roho Mtakatifu kabisa, ili tujue ya kwamba mambo mengi ambayo yamewapata watu, mengi kabisa, yametokana na maneno walioyatamka wenyewe kutoka katika vinywa vyao. Yesu Kristo wakati anahubiri Injili, na yeye alihubiri maneno haya, lakini kwa namna ya pekee ya tofauti sana katika Mathayo ile sura ya 12. Mathayo ile sura ya 12, Yesu aliyasema maneno haya na yeye katika ule mstari wa 34, akasema, enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Maana kinywa cha mtu huyanena ya ujazayo moyo wake. Mtu mwema katika akiba njema hutoa mema, na mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa mabaya. Basi nawaambia, kila neno lisilo maana watakalolinena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki, na kwa maneno yako utahukumiwa. Kwa nini Yesu aliwakemea sana viongozi wa dini ya Kiyahudi, unaona, na kuwaita wao ni uzao wa nyoka? Alitumia maneno makali sana, unaona, maneno makali sana sana sana. Kwa nini? Ukisoma huku nyuma walibadilisha hawa. Ukisoma sura hii, ukisoma ule mstari wa 22, mstari wa 22, wakati ule Yesu akaletewa mtu mwenye pepo, kipofu, naye ni bubu, akamponya, hata yule bubu akanena na kuona. Makutano wote wakashangaa, wakasema, huyu siye mwana wa Daudi? Sasa sikiliza mstari wa 24. Lakini Mafarisayo waliposikia walisema, huyu hatoi pepo ila kwa Beelzebuli mkuu wa pepo. Unaona? Ndio sababu basi Yesu akijua mawazo yao akawaambia na kuendelea. Sasa Yesu alilisema hili jambo haraka sana, maana aliona yale maneno ya Mafarisayo yangekuwa ni sumu. Unaona? Yangebadilisha wale watu, badala ya kuona kwamba Yesu amemponya kwa nguvu kabisa za Roho Mtakatifu, wangeona Yesu amemponya kwa nguvu za Beelzebuli, yani mkuu wa pepo. Sasa neno ile kama Yesu asingelikemea, unaona, lingeua kabisa imani za wale watu ambao walikuwa wamemwamini Yesu na kumuona kuwa ni Bwana na Mwokozi. Lakini sasa Mafarisayo wanasema ya kwamba yeye amemponya yule aliyekuwa kipofu na bubu kwa nguvu za Beelzebuli mkuu wa mapepo. Lile jambo lilimuudhi sana Yesu. Kwa mara ya kwanza anawaita nyinyi ni uzao wa nyoka. Yaani aliona yale maneno ni sumu hatari sana, na bila kuikanusha wale waliokuwa wamemwamini Yesu na hata yule mkuu, yule kijana aliyekuwa ameponywa, unaona, angebaki kwenye mawazo ya utata kwamba inawezekana nimeponywa na mkuu wa mapepo, yani anayeitwa Beelzebuli. Sasa Yesu aliona hatari ya maneno yale walioyasema. Ninaposema na wewe mtazamaji wangu na msikilizaji wangu kwamba tuwe makini na tuwe waangalifu na maneno ya vinywa vyetu tunayoyatamka, nina maana kubwa sana, kama ambavyo Mfalme Sulemani anavyosema ya kwamba mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Nataka niweke mkazo kabisa kabisa kwamba ulimi unao uwezo mkubwa sana wa kuathiri ubora wa maisha ya mtu. Narudia. Ulimi, maneno ya mtu yanao uwezo mkubwa sana, mkubwa mno wa kuathiri ubora wa mtu. Unaona kabisa kabisa, kama nitakavyoendelea kusema huko baadaye, ulimi unao uwezo wa kusambaza maneno yatakayoangamiza wengine, maneno yatakayoangamiza wengine. Ulimi, unaona, unaweza ukapiga mtu. Yeremia yeye anaandika, watu walijikusanya wakasema, hebu twende tukampige Yeremia kwa ndimi zetu, kwa ndimi zetu. Kwa hiyo ulimi unaweza ukasambaza maangamizi ya mtu kabisa, lakini ulimi pia unaweza ukamletea mtu uzima. Ulimi unaweza ukamletea mtu uponyaji, na ulimi unaweza ukamletea mtu baraka. Kwa hiyo mtazamaji wangu, naomba uende na mimi na somo hili kwa umakini mkubwa sana, na kama ambavyo Yesu alishtuka akawakemea hawa Mafarisayo wakuu wa dini, kwa sababu alifahamu fika kwamba hayo maneno asipoyakemea, unaona, yataleta madhara makubwa kabisa na kuua watu wengi ambao imani zao walikuwa wamemwelekea Yesu na kujua ni mwana wa Mungu. Yale maneno ya waliosema Mafarisayo ilikuwa ni sumu mbaya ya kuua kabisa imani ya watu waliokuwa wamemwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi na mtu mkuu sana. Kwa hiyo maneno. Leo ninahubiri usiku huu wa leo injili ambayo kila mmoja ni maisha yake. Kila mmoja ana maneno anayoyasema, ana maneno anayoyakiri, ana maneno aliyoyazoelea. Kwa nataka unipe moyo wako ili maneno haya yaweze kukusaidia usiku huu wa leo. Katika waraka wa Yakobo sura ile ya 3, waraka wa Yakobo ile sura ya 3, nisome maneno haya, mstari wa kwanza. Ndugu zangu, msiwe walimu wengi, mkijua ya kuwa mtapata hukumu kubwa zaidi. Maana twajikwaa sisi sote pia katika mambo mengi. Mtu asiyejikwaa katika kunena, huyo ni mtu mkamilifu, awezaye kuuzuia na mwili wake wote kama kwa lijamu. Angalieni, twatia lijamu katika vinywa vya farasi ili wamtii. Hivi twageuza mwili wao wote. Tena angalieni merikebu, ingawa ni kubwa kama nini, na kuchukuliwa na pepo kali, zageuzwa na usukani mdogo sana, kokote anakoazimia kwenda nahodha. Vivyo hivyo ulimi nao ni kiungo kidogo, nao hujivuna majivuno makuu. Angalieni jinsi moto mdogo uwashavyo msitu mkubwa sana. Nao ulimi ni moto, ule ulimwengu wa uovu. Ule ulimi umewekwa katika viungo vyetu, nao ndio uutiao mwili wote unajisi, huwasha moto mfululizo wa maumbile, nao huwashwa moto wa jehanamu. Maana kila aina ya wanyama na ya ndege na ya vitambaavyo na ya vitu vilivyomo baharini vinafugika, navyo vimekwisha kufugwa na wanadamu. Bali ulimi hakuna awezaye kuufuga, ni uovu usiotulia, umejaa sumu iletayo mauti. Kwa huo twamuhimidi Mungu Baba yetu, na kwa huo twawalaani wanadamu waliofanywa kwa mfano wa Mungu.
Katika kinywa kile kile hutoka baraka na laana. Ndugu zangu, haifai mambo hayo kuwa hivyo. Je, chemichemi katika jicho moja hutoa maji matamu na maji machungu? Ndugu zangu, je, mtini waweza kuzaa zeituni au mzabibu kuzaa tini? Kadhalika chemichemi haiwezi kutoa maji na chumvi. No, maji ya chumvi na maji matamu haviwezekani. Yakobo yeye ameandika kwa ufunuo mpana kabisa kuelezea umuhimu wa kuwa makini na maneno ya vinywa vyetu. Na Yakobo ni mtume ambaye ameandika kwa kutoa tahadhari ya hali ya juu sana, unaona, na hasa kwetu sisi tunaosimama mbele za watu na kuwafundisha. Mimi ninayesimama mbele zako mtazamaji na msikilizaji wangu, lazima niwe na tahadhari ya hali ya juu, niwe nimepima yale maneno nayoyaleta kwako kama yako sawa sawa na kweli ya neno la Mungu. Maana Biblia ilishanionya katika kitabu cha Ufunuo sura ya 22 mstari wa 18, nikiongeza neno lolote kutaka kukufurahisha wewe, nitaongezewa mapigo, na nikipunguza lolote, Bwana ananiondoa kwa miongoni mwa watakaoingia katika ufalme wake. Kwa hiyo lazima nisimame kwa tahadhari. Yeye alitusaidia akatuandikia waraka wa kichungaji kabisa. Unaona, uwe mtume, uwe mwalimu, uwe nabii, sijui uwe nani, uwe mchungaji, uwe mwinjilisti, lazima uwe na tahadhari, uwe na uangalifu unaponena maneno. Maana unaponena watu wanayapokea, na wanapoyapokea wanaanza kuyafanyia kazi, wanaanza kuyaishi. Kwa hiyo kama uliwapotosha, wanapotoka jumla. Unaona jambo hilo lilivyo hatari sana. Unaona? Ndio sababu katika sura hii na katika maneno haya ambayo nimeyasoma, unaona, analeta tahadhari kubwa sana kama tutafundisha mafundisho yenye kuleta madhara, unaona, kwenu nyinyi mnaotusikiliza, mafundisho yenye kuwakosesha, mafundisho yenye kuwatoa kwenye kweli halisi ya Mungu. Ni ole wetu, unaona, na hukumu yetu itakuwa ni kubwa sana, tena sana mbele za Mungu, kwa sababu maneno hayo tunayoyaleta yameua roho nyingi, yameharibu watu wengi, yamepotosha watu wengi. Hukumu yetu itakuwa ni kubwa mno, unaona, kubwa mno. Na kama kuna eneo shetani anaingilia kwa haraka sana, ni eneo la maneno tunaposimama kuhubiri. Yaani anaingiaga haraka sana sana sana. Na ndio sababu waraka huu umeandikwa. Yakobo akatuandikia waraka mzito sana. Anatuonya tusiwe walimu wengi. Anataka tujue ya kwamba tutasimama mbele za Mungu. Na Yesu alisema katika Mathayo ile sura niliyokusomea kwamba kila neno tunalolisema tutakwenda kutoa hesabu ya neno hilo mbele za Mfalme Yesu. Tutakwenda kutoa hesabu yake. Maneno haya yananiogopesha na maneno haya yananitetemesha na maneno haya yananiumbia kuwa mtu wa tahadhari hata ninaposimama mbele zako usiku huu wa leo. Najihoji sana, najiuliza sana juu ya mafundisho yangu ambayo nimefundisha na nimeendelea kusimama na kufundisha kwa miaka zaidi ya 45 iliyopita tangu nilipoanza kuwa mchungaji. Ninasimama na kusimama mbele za watu na makutano mbalimbali nikisema maneno ya Mungu.
Lakini Yakobo niliposoma waraka huu anasema ole, ole. Na Yesu mwenyewe anasema maneno haya kama nilivyosema kwenye Mathayo. Sema kwa maneno yangu ninayosimama na kufundisha nitasimama mbele za Mungu kuyatolea hesabu. Kuyatolea hesabu. Unaona? Kuyatolea hesabu. Kuna watu tu wanasimama tu kutaka kuwafurahisha watu, wanasema hakuna kuokoka hapa duniani. Wakati neno la Mungu limesema watakatifu walioko duniani ndio walio bora. Lakini lile neno la kwamba haiwezekani kuokoka ukiwa hapa duniani, watu wamepokea hilo na wameendelea kuwa watumwa wa kubugia madhambi. Nani atakayesimama kuhukumiwa? Zaburi ya 16 inasema maneno haya. Zaburi ya 16 inasema maneno haya, mstari wa 3. Watakatifu waliopo duniani ndio walio bora, hao ndio niliyopendezwa nao. Hilo ndilo neno la Mungu, ya kwamba watakatifu walio bora ambao wanampendeza Mungu wanaanza kuwa hapa duniani. Lakini mtu mwingine kwa kutaka kufurahisha tu watu waendelee kubugia pombe, waendelee na zinaa, waendelee na waganga wa kienyeji, waendelee na kuabudu imani potofu. Unaona, wanadiriki kusimama na kusema haiwezekani kuokoka ukiwa hapa duniani. Hawa wajue ya kwamba watatoa hesabu ya hilo neno walilolisema na watu wakalipokea. Wakalipokea. Kwa hiyo naleta ujumbe ambao ni wa tahadhari kubwa. Tahadhari kubwa. Tahadhari kubwa. Tahadhari kubwa sana. Haya maneno haya ni maneno ya kutisha sana. Nimejifunza kwa muda mfupi ya kwamba maneno ya uchochezi, kwa mfano, hata kama ni kwa wanasiasa, maneno ya uchochezi yana uwezo mkubwa sana wa kusambaratisha nchi. Unaona, mtu anaamua tu kuchochea kundi la vijana. Unaona, vijana wanashikwa na muhemko, wanaweza kufanya vitu vya ajabu, wakavunja maduka, nchi ikakosa amani na kadhalika. Nani atawajibika? Mtazamaji wangu, nani atawajibika? Yule kiongozi yeye alisema maneno. Alisema maneno. Nimewahi kuangalia kwenye vyombo vya habari, mtu mmoja katika nchi ambayo siwezi kuitaja, unaona, akawaambia watu, akahubiri watu kwamba wawe na maombi ya kufunga mpaka wafe, wasile chakula ili waweze kwenda mbinguni. Watu wakapokea. Wamekufa mamia ya watu kwa maneno yaliyosemwa na mtu. Yeye anakula, lakini anawadanganya hawa kwamba msile na mimi sili, tufunge mpaka tumuone Mungu. Watu wanapokea, wanaenda msituni, wanaacha vyakula, wanakondeana, wanadhoofu. Kadri wanavyodhoofu na kukonda na kuishiwa nguvu, ndio anawakazia kwamba mnakaribia sasa kwenda mbinguni. Anaua roho za watu. Anaua roho za watu.
Miaka ya 70 na hivi kama 78 kuja 80, alikuweko mhubiri mmoja aliyehubiria watu ya kwamba wanawake, unaona, mume wao ni Biblia. Akachukua andiko moja akasema, huko mliko na hao waume wa mwili hamtaenda mbinguni. Mnataka kwenda mbinguni, achaneni na hao wanaume wa mwili, halafu muje muolewe na mume wenu Biblia. Akaweka na kituo chake mahala fulani. Wanawake rundo waliacha waume zao wakaenda huko, anawafundisha, anawafundisha, baadaye akaanza kuwaingilia, akawazalisha, akawazalisha, mpaka wakati anakufa alikuwa na watoto zaidi ya 130. Atatoa hesabu yake. Kwa hiyo ndo sababu Sulemani anasema mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Unaona, Yesu anasema mtu ananena yale ya ujazayo moyo wake. Kwa hiyo Mtume Yakobo yeye anaunga mkono maneno ya Yesu Kristo. Unaona, swala la uangalifu, swala la umakini ukikosekana katika maneno ya vinywa vyetu, ulimi utatupelekea kwenye kifo kisichoepukika. Nasema kweli, ulimi usipo uangalia, madhara yake ni makubwa. Madhara yake, madhara yake. Mimi nimeona kwa ndimi za watu tu makanisa yamesambaratika anapoinuka mzushi. Nimeona vikundi vilivyoanza kwa kupendana kwa malengo ya kuendelea vilisambaratika pale katikati yao alipoinuka mtu mwenye maneno ya uzushi, maneno ya uchonganishi, maneno ya uongo. Nimeona koo nyingi zikisambaratika kwa sababu katikati ya zile koo ameinuka mzushi. Kama hatakemewa, hatakaripiwa, anasambaratisha ukoo. Waliokuwa wameelewana na kushikamana wanatengana. Nimeona hata familia, nimeona hata ndoa nyingi zikisambaratika pale mmoja alipopokea maneno ya uzushi, unaona, yakafukuza kabisa ile amani iliyokuwepo katikati yao. Shetani anabaki anashangilia, lakini wanandoa wanaingia kwenye msiba na vilio visivyo na mwisho. Ndio sababu nasema maneno haya kwa nguvu sana, na naweka tahadhari ya hali ya juu hata kwangu mimi, kwa sababu nasikiwa sasa mahala pengi. Sisikiwi na watu wachache tu, nyinyi mnaonitazama, lakini kuna watu wanaonisikia hata nje ya nchi. Maneno haya ninayosimama na kuyasema mbele zao, kama hayana tahadhari, nitaua kundi la watu wengi, nitaangamiza jeshi kubwa la wanadamu, na siku ya mwisho nitakapoondoka duniani nitakwenda kutoa hesabu mbele za Mungu aliye hai. Unaona? Ndio sababu mimi usiku huu wa leo ninapokuambia na kuletea habari njema, ninaleta habari njema ya kweli ya kwamba ukimkiri Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, anao uwezo wa kukuokoa, anao uwezo wa kukutua mizigo yako inayokusumbua, anao uwezo wa kukupumzisha. Maneno ya kinywa changu. Mwandishi wa Zaburi anasema, na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, e Bwana na Mwokozi. Kwa nini Daudi alijiombea hivyo? Alielewa madhara ya maneno. Na mtazamaji wangu na wewe msikilizaji wangu, najua unasema hata kama hujaja kwenye vyombo vya habari kama hivi tulivyo sisi, lakini una tabia ya kusema. Una maneno unayozungumza aidha na mke wako au na watoto wako au na marafiki zako au kisiasa au na wafanyabiashara wenzako. Sasa lazima upime yale maneno yanayotoka kinywani mwako. Uone maneno yako ambayo unayanena mara kwa mara yameua wangapi au yameinua wangapi, yamewafaa wangapi au yamewadhoofisha wangapi. Hili ndo jambo la muhimu na la lazima sana kulielewa. Maneno. Maneno. Unajua hata katika vita vya aina yoyote ile, ushindi wa kwanza unapatikana kupitia maneno ya mtu. Samueli wa kwanza sura ile ya 17, tukisoma ule mstari wa 42, huyo Mfilisti akamsogelea Daudi na kumkaribia, na mtu yule aliyemchukulia ngao yake akamtangulia. Mstari wa 42. Hata Mfilisti alipotazama huku na huku akamwona Daudi, akamdharau kwa kuwa ni kijana tu mwekundu, tena ana sura nzuri. Mfilisti akamwambia Daudi, je, mimi ni mbwa hata unanijia kwa fumo, kwa fimbo? Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake. Mfilisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni. 45. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi kwa upanga na kwa fumo na kwa mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Siku hii ya leo Bwana atakuua mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako. Nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi wa Filisti, ili kwamba dunia nzima wajue ya kuwa yuko Mungu katika Israeli. Nao jamii ya watu wote pia wajue ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki, maana vita ni vya Bwana, naye atawatia ninyi mikononi mwetu. Ukiangalia hapa, Mfilisti anajidai kwa maneno yake, anaonyesha jinsi ambavyo ana uwezo wa kumuua Daudi. Lakini hebu muone Daudi. Ndani ya kinywa cha Daudi yanatoka maneno ya kumuinua Mungu. Unaona? Daudi akamwambia Mfilisti, njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni. Unaona? Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Ushindi wa Daudi ulitokana na maneno haya. Unaona? Ushindi wa Daudi ulitokana na maneno haya ya kumuinua Mungu na ukuu wake. Daudi alimuua Goliati kama kuua ndege kwa kombeo tu. Hata ukisoma Nyakati wa Pili, ile sura ya 32, Nyakati wa Pili ile sura ya 32, kuna maneno huwa nayapenda sana hapo, ule mstari wa 7 na wa 8. Sikiliza Mfalme Hezekia anasema maneno makubwa sana. Mstari wa 7, iweni hodari na wa moyo mkuu, msiogope wala msifadhaike kwa sababu ya mfalme wa Ashuru, wala kwa majeshi yote walio pamoja naye, kwa maana yuko Mungu, yuko mkuu pamoja nasi kuliko aliye pamoja naye. Kwake, yani kwa mfalme huyo Senakeribu, uko mkono wa mwili, ila kwetu yuko Bwana Mungu wetu kutusaidia na kutupigania mapigano yetu. Na watu wakayategemea maneno ya Hezekia mfalme wa Yuda. Yule Hezekia alikuwa makini kwenye maneno ya kinywa chake. Huyu Senakeribu anajivuna, anatamba kwa uwezo wa majeshi makubwa aliyo nao. Mungu hana nafasi katika maisha yake. Lakini Hezekia anasema kwetu sisi tunaye Mungu, Mungu mkuu wa Israeli, ambaye yuko tayari kutupigania vita vyetu. Hezekia alishinda hii vita kirahisi sana, tena kwa malaika moja tu kutumwa na kusambaratisha majeshi yote kabisa ya Senakeribu. Kwa nini? Walikuwa makini sana katika maneno, katika matamshi ya vinywa vyao. Ngoja nikwambie tena, kitabu cha Kutoka ile sura ya 14. Kitabu cha Kutoka ile sura ya 14. Sikiliza maneno haya. Kitabu cha Kutoka ile sura ya 14. Ule mstari wa 5 unasema hivi: mfalme wa Misri aliambiwa ya kuwa wale watu wa Israeli wamekwisha kukimbia. Na moyo wa Farao na mioyo ya Wamisri wake iligeuzwa iwe kinyume cha hao watu, nao wakasema, ni nini jambo hili tulilolitenda kwa kuwaacha Waisraeli waende zao wasitutumikie tena? Farao akaandalia gari lake, akawachukua watu wake pamoja naye, tena akatwaa magari 600 yaliyochaguliwa na magari yote ya Wamisri na maakida juu ya magari hayo yote. Unaona? Niende ule mstari wa 13. Musa, Farao anaongoza kikosi cha wana wa Misri na Musa anaongoza kikosi cha wana wa Israeli. Wanaenda sasa kupambana. Farao ana magari na farasi, anajivunia hayo na uwezo ule, lakini Musa anamjivunia Mungu. Musa akasema hivi, ule mstari wa 13, Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao Wamisri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Mtazamaji wangu, sijui kama unaenda na mimi sawa sawa. Ushindi wa Musa kwa majeshi ya Farao ni maneno yake aliyoyatamka Musa akiwaambia wana wa Israeli. Kwa lugha nyingine, Musa aliwaambia, mimi sina majeshi kama Farao, sina farasi kama Farao, mimi ninaye Mungu. Huyu Mungu niliye naye ndiye atakayewapigania ninyi. Huyu Mungu niliye naye ndiye atakayekomesha kiburi cha Farao na majeshi yake wanaoniijia. Nyinyi nyamazeni, mtaona. Yale maneno hayawezi kumwacha Mungu akae kimya. Yanamuinua Mungu pale alipo. Maana Musa tayari amekiri katika kinywa chake ya kwamba hili jambo mimi siliwezi mwenyewe, lakini yuko Mungu atakayepigana vita.
Na kweli walisambaratika, kufumba na kufumbua, mizoga yao yote na magari yao yote. Wewe kasome sura yote ya 14 ya kitabu cha Kutoka, hakusalia hata mtu mmoja, hata mtu mmoja. Yaani ili eneo la vita, hebu ngoja nikazie kidogo, kwa sababu najua hata wewe una vita. Ngoja nilikazie kidogo. Unaona, haikuishia tu kwa Musa. Hata tunaposoma kitabu cha Wafalme wa Pili, kitabu cha Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili, kitabu cha Wafalme wa Pili na ile sura ya 6. Wafalme wa Pili na ile sura ya 6. Sikiliza maneno haya. Ule mstari utaanzia mstari wa 8 mpaka wa 17, lakini mimi kuokoa muda nitaanza kusoma kuanzia mstari wa 13. Mfalme wa Shamu akasema, enendeni mkamwangalie Elisha aliko, nipate kupeleka watu kwenda kumchukua. Akaambiwa ya kwamba Elisha yuko Dothan. Kwa hiyo mfalme wa Shamu akapeleka huko farasi na magari na jeshi kubwa. Wakafika usiku, wakauzingira mji ule pande zote. Mfalme wa Shamu hivyo, Elisha alikuwa anatembea na msaidizi wake aliyekuwa anamsaidia kazi, anaitwa Gehazi. Mstari wa 15, hata asubuhi na mapema mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari wameuzingira mji ule. Mtumishi wake akamwambia Elisha, ole wetu bwana wangu, tufanyeje? Sasa sikiliza mstari wa 16. Elisha akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Elisha akaomba akasema, ee Bwana, nakusihi mfumbue macho yake apate kuona. Bwana akamfumbua macho yule mtumishi, naye akaona, na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote. Ukisoma na kuendelea, ni kitu cha ajabu sana. Mfalme wa Shamu amepeleka majeshi, anajivunia majeshi, lakini Elisha yeye anasema anaye Mungu anayetembea naye, Mungu wa Israeli, Mungu mkuu sana. Kukiri yale maneno yale, akamwambia Mungu, mfumbue huyu aone kwamba sisi vita vyetu, watu watataja magari yao na farasi zao, lakini sisi tutaliitia jina la Bwana. Alipofumbuliwa macho akashangaa jinsi Elisha alivyozungukwa na magari ya moto pande zote, yuko salama. Kwa hiyo hata vita yako uliyo nayo, na vita yako uliyo nayo, usitegemee fedha ukatumainia fedha, hapana. Usitegemee elimu, usitegemee watu wakubwa wako watakao kusapoti labda na kukusaidia saidia. Yaani Mungu peke yake ndiye aliye na uwezo. Ndani ya kinywa chako ukimtaja mwanadamu unamfanya Mungu akupe kisogo. Ukitaja elimu yako unamfanya Mungu akupe kisogo. Ukitaja utajiri wako unafanya Mungu akupe kisogo. Lakini katika vita iliyosimama mbele yako ukalitaja jina la Bwana wa majeshi, hata usiku huu wa leo nataka nikwambie, mpaka kesho asubuhi unapoamka, amesambaratisha vita vyote vilivyokuwa vinainuka juu yako, juu ya ndoa yako, juu ya watoto wako. Maneno. Nikwambie hata katika eneo la uponyaji wa magonjwa yanayokutesa. Unaona, Ayubu ametufundisha kitu kikubwa sana katika Ayubu sura ya 19 na ule mstari wa 25. Anasema, lakini mimi najua ya kuwa mtetezi wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, Lakini pasipokuwa na mwili wangu nitamuona Mungu, nami nitamuona mimi, nafsi yangu na macho yangu yatamtazama, wala si mwingine. Yaani ukisoma hii Ayubu 19 mstari wa 25 mpaka wa 27, Ayubu alikuwa anaumwa sana ukianzia kule juu. Uso wake ni majipu matupu. Unaona? Anachekwa mpaka amedhihakiwa na mke wake. Lakini Ayubu anasema kitu cha ajabu. Anasema, mimi najua ya kuwa mtetezi wangu yu hai. Hata kama hii ngozi yangu imeharibiwa namna hii, mimi nitamuona Bwana. Yale ni maneno yalimfanya Mungu acheke, afurahi. Unaona? Unaona? Na ndio sababu sura ya 42 Ayubu alipona na akatajirika mara mbili kuliko mwanzoni, ngozi yake akawa, yani akaishi miaka mingi, akapendeza kuliko hali ya kawaida kabisa. Alimkiri Bwana. Alimkiri Bwana. Daudi yeye anatuambia katika Zaburi ya 118 na mstari mmoja tu, Zaburi ya 118 na ule mstari mmoja amesema jambo kubwa sana. Zaburi ya 118 na ule mstari wa 17, Daudi anasema, sitakufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo ya Bwana. Hapa yuko anapita katikati ya dhiki nyingi na kuuawa na kutaabika, lakini anasema yeye hatakufa. Unaona, kwa nini hatakufa? Atabaki duniani ili ayasimulie matendo makubwa ya Bwana. Isaya ile sura ya 38. Isaya ile sura ya 38. Kuna maneno na yenyewe makubwa sana hapo. Isaya ile sura ya 38. Siku hizo Hezekia aliugua akawa katika hatari ya kufa. Na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala utapona. Basi Hezekia akajigeuza, akaelekeza uso wake ukutani, akamuomba Bwana. Hezekia akasema, Ee Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Isaya alimwelekeza vizuri, acha kwenda kwa waganga wa kienyeji. Hali ulionayo kufa utakufa. Hali ulionayo hakuna daktari anaweza kukusaidia ukatoka pale. Tengeneza mambo yako, tengeneza. Isaya kweli akageuka mbele za Mungu. Inawezekana yeye kama mfalme alikuwa na madaktari waliokuwa wanamtibu, waliokuwa wanahangaika na madawa. Hezekia akamwambia, hapo ulipofikia wewe tengeneza mambo yako na Bwana. Na wewe unayenitazama, inawezekana unao uwezo mkubwa sana na unao watu ambao huwa ni kimbilio lako. Mimi nakwambia usiku huu wa leo, msaada utakao kusaidia hapo ulipofikia ni Bwana Yesu peke yake. Huko kwingine kote huko utakufa tu, hutapona. Salama yako, tengeneza mambo yako na Bwana. Mimi mwenyewe mwaka 2008 niliumwa sana moyo. Kaenda kwa daktari akanipa masharti, akaniambia na pressure iko 230 kwa 180, sukari ninayo sijui 30 na ngapi. Sema umefikaje? Yaani yeye mwenyewe ameshanikatia tamaa. Akanipa masharti ya kushangaza. Tena ananiambia ngoja nikupe tu hizi dawa, ukitii masharti hayo unaweza angalau kaishi miaka miwili. Niliporudi nyumbani nikatupa zile dawa, nikaenda nikatengeneza mbele za Mungu. Hii sura hii Hezekia alivyogeuka ndivyo na mimi nilivyokwenda ofisini. Nikalia siku ya kwanza, nikalia siku ya pili. Usiku Bwana akanambia, na Bwana aliponambia masharti aliyokuwa ameniambia yule bwana mkubwa yule nisile nyama ya ng'ombe. Bwana akanambia mimi ndiye niliyesema kula nyama ya ng'ombe. Nikarudi nikaanza kula nyama ya ng'ombe, ya mbuzi, ya kondoo aliyokuwa yeye amenizuia. Niliporudi kwake tena eti anasema la, kama ningekuwa na wagonjwa 10 wa aina yako tu ambao wanashika masharti nayo wapo. Nikamwambia kwani kuna nini? Anasema moyo wako umerudi kama wa mtoto mdogo. Una pressure 170 kwa 110 kwa 80. Yaani alishangaa nilikuwa na sukari 4.7. Aliposema yeye akadhani ameniponya kwa ubingwa wake, lakini nilipomgeukia Mungu, Bwana akatoa tabu zangu na nikawa mzima mpaka leo. Mtazamaji wangu, umesikia maneno mengi na watu wengi wamekuambia maneno mengi. Leo nataka nikwambie yale maneno, unaona, kama ambavyo Yakobo alituonya, yale maneno yanaweza kuwa ni moto wa kukuteketeza na kukuharibu na kukuangamiza. Kama ambavyo Yesu alikemea maneno ya Mafarisayo ambayo lengo lake ilikuwa ni kuua imani za wale walioona muujiza wa kuponya mtu bubu na kipofu wakaokoka. Yesu akawakemea. Na mimi usiku wa leo nakwambia, achana na kila aina ya maneno uliyoambiwa yasiyofaa. Geukia kwa Bwana, kwake yeye kuna maneno ya uzima. Na ukibadilisha ukiri wako katika ulimwengu wa roho, yatakuja kuwa dhahiri baadaye katika ulimwengu wa mwili. Lakini unatakiwa kuyabeba kwanza katika ulimwengu wa roho. Nami nakwambia kumpokea Yesu ni kupokea baraka. Kila aliye naye mwana. Haleluya. Unajua haya ni maneno ya ajabu sana. Yeye alifanyika maskini ili sisi tuwe matajiri. Kwa hiyo una sababu ya kuendelea kukiri mdomoni mwako, unajua mimi ni maskini, unajua mimi siwezi, unajua mimi sijasoma. Una Yesu. Halafu unakiri maneno kama hayo. Unaendelea kujichelewesha, unaendelea kujishusha chini, unaendelea kumpa nafasi Ibilisi ili akukanyage na kukukanyaga na kukukanyaga. Kuanzia leo hivi unavyopokea ujumbe huu usiku huu wa leo, badilisha ukiri wa kinywa chako. Weka tahadhari, ujue kila neno unalolisema unaumba. Mungu aliumba mbingu na nchi na kila kitu kwa kusema. Kwa hiyo na wewe maneno yako unaposema yanaumba. Ndio sababu unavyoonekana sasa hivi ni matokeo ya maneno ya kinywa chako unayoyasema usiku na mchana. Usiku na mchana. Mtazamaji wangu, nimenena mbele zako maneno haya kwa saa moja sasa. Hebu inamisha kichwa chako, ufunike na macho yako, yaangalie maneno ya kinywa chako. Angalia unavyosema asubuhi, mchana na jioni. Angalia ulivyojaa mizaha kinywani mwako na utani. Angalia unavyotumainia watu. Yote hayo yanakuchelewesha. Lakini wenzetu waliofanikiwa walinena ukuu wa Bwana, walinena uwezo wa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Hata kama walikuwa na maisha duni kama Yabesi, waliponena habari za Mungu mkuu, Mungu aliwainua. Hata kama waliugua ugonjwa mbaya wa kufa kama Hezekia, walipomgeukia Bwana na kusema, wewe Bwana unaweza, wewe ni mponyaji, wewe ulifufuka, wewe uhai, wewe una uwezo wa kuniinua, wewe una uwezo wa kunibariki, wewe una uwezo wa kuniponya, wewe una uwezo wa kunijengea nyumba. Walipokiri yale, Mungu alifanya. Rudia maneno haya nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, Ninakuja mbele zako, ninaomba uniokoe, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninafuta maneno yote yaliyotoka katika kinywa changu na maneno yote niliyoambiwa na ndugu zangu na wazazi wangu na jamaa zangu na marafiki zangu, ya kwamba mimi siwezi, ya kwamba mimi sitainuka. Na yafuta kama Daudi alivyoyafuta maneno ya mfalme Sauli aliyemwambia huwezi wewe kwenda kupigana na Goliati. Daudi akayafuta. Naam, kama ambavyo Musa alifuta maneno ya wana wa Israeli waliomlilia, akayafuta akasema, ninaye Bwana atakayewapigania vita vyenu na kuangamiza Wamisri wote na hamtawaona tena. Nami nafuta maneno yasiyofaa niliyoyanena au niliyonenewa kinywani mwangu au na wanadamu. Kuanzia leo nayakataa na kualika Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na kualika ubadilishe maisha yangu, na kuanzia usiku huu wa leo niondoe hapa nilipo, nipeleke mbele zaidi, niinue kutoka mavumbini, unipandishe juu. Kuanzia leo ondoa kila aina ya ugonjwa ulionitesa juu ya maisha yangu. Sitakufa bali nitaishi, nami nitasimulia matendo yako makubwa. Kuanzia usiku wa leo ondoa roho ya umaskini niliyotamkiwa na mababu. Ondoa maneno ya laana niliyotamkiwa na mababu. Kuanzia leo mimi ni mbarikiwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninakataa kila maneno ya vitisho niliyotishwa nayo. Ninaye Bwana aliyeshinda akafufuka, nami katika hali hii nitatoka lazima. Mwaka huu hautaisha kabla hali yangu haijabadilika, kabla mwili wangu haujabadilika, kabla biashara yangu haijabadilika, kabla ndoa yangu haijabadilika, kabla watoto wangu hawajabadilika, kabla kazi yangu haijabadilika. Ninakuamini wewe mbadilisha mambo. Ninakuamini wewe usiyeshindwa, wewe uliowainua wanyonge kutoka chini. Ni zamu yangu sasa kuinuliwa. Asante Yesu kwa sababu umeniinua kutoka mavumbini. Asante Yesu kwa sababu umebadilisha maneno ya kinywa changu. Asante Yesu kwa sababu mimi nashinda na zaidi ya kushinda. Asante Yesu kwa sababu mimi ninayaweza mambo yote katika wewe uniwezeshaye. Baba, nakushukuru. Asante kumbariki ndugu yangu huyu na kumjalia kuwa na usiku mwema katika jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki. Lala na Bwana, na maneno ya kinywa chako uwe mwangalifu sana. Amen.
EAGT. Sibuka TV.